Shalom, bien-aimés dans le Seigneur Jésus-Christ, et bienvenue dans votre émission Rien n'est impossible à Dieu. Votre émission de chaque lundi à 21h40 et chaque jeudi à 15h10. Votre émission Rien n'est impossible à Dieu. Eloko ya makasi ezalaka te epai ya Nzambe. Eloko nyonso epai ya Nzambe ezalaka facile. Hakuna jambo ngumu lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Toujours avec votre serviteur, le pasteur La Vie Mupenda de l'église Vision de Patmos, située au quartier Ewabora dans votre commune Kampemba. Et là, je vous donnerai les adresses à la fin de cette émission. Rien n'est impossible à Dieu. Bien-aimés, lorsque nous parlons de ce thème, je suis en train de voir comment est-ce que le Seigneur opérera de grandes choses dans la vie de plusieurs. Voilà pourquoi je vous demanderai de nous suivre avec toute votre âme, esprit et corps, afin que le Seigneur opère quelque chose dans votre vie. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Pendant que je suis en train de vous parler de ce thème, il ne faut pas regarder la gravité de votre problème, mais regardez la grandeur de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ est plus grand que votre problème. Faites comme David. David devant son adversaire Goliath. David n'a pas voulu regarder les longueurs de son adversaire. David n'a pas voulu regarder la grandeur de son adversaire. Vous connaissez bien comment Goliath avait 6 mètres de longueur et 3 mètres de largeur. C'était lui le problème de David. Mais David n'a pas voulu regarder la grandeur de son adversaire. Mais David comptait sur son Dieu. David regardait la grandeur de Dieu. Et David savait que malgré que Goliath est grand, mais celui que je porte est plus grand que Goliath. Rien n'est impossible à Dieu. Votre émission de chaque lundi et chaque jeudi. Bien-aimés dans le Seigneur, je voudrais commencer notre sujet, mais avant de commencer, je voulais un peu vous exhorter sur le thème de notre émission. Rien n'est impossible à Dieu. Kama ukiamini ke eloko ya makasi ezalaka te epai ya Nzambe, okoki kovivre votre miracle na pokwa ya lelo, okoki komona ya kokamwisa yo lisusu. Donc ezali ka problème ya kondima, problème ya koyeba ke te Nzambe azali likolo ya nyonso, Nzambe azali makasi, Nzambe aza likolo ya problème oyo naza na yango. Eloko ya makasi ezalaka te epai ya Nzambe. Eloko nyonso eza na yango facile epai ya Nzambe. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Vous avez quel problème qui tourmente votre cœur? Vous avez quel problème qui dépasse votre entendement? Avec ce problème-là, vas-y tout droit vers Jésus-Christ. Jésus est là disponible pour vous recevoir avec vos problèmes, avec ceux-là qui compliquent vos vies. Voilà pourquoi il avait dit lui-même, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et moi je vous donnerai du repos. Et lui-même avait répondu à Jérémie, y a-t-il quelque chose de trop difficile chez moi? Dieu se tape la poitrine, il dit, rien, rien n'est impossible à lui. Bien-aimé, même si ozali na cancer, même si ozali na sida, sida pe ezali kombo, cancer ezali kombo, Bible ezoyebisa biso boye, tozali ka na kombo moko oyo ezali likolo ya bakombo nyonso. Na kombo wana ezali kombo ya Yesu Masiya.
Sida ezali na se ya kombo ya Yesu. Cancer ezali na se ya kombo ya Yesu. Donc soki oza na problème, yeba ke Nzambe azali likolo ya nyonso. Yaka problème na yo epai ya Nzambe, okomona nini Nkolo Yesu akosala. Avant nasilisa mission oyo, soki ozali na kondima, Nkolo Yesu akoki kovisiter yo. Bien-aimé, c'est ça le thème de notre émission, Rien n'est impossible à Dieu. Mais aujourd'hui, j'ai un autre sous-thème que je voulais partager avec vous. Et le sous-thème nous dit, ne soyez pas distraits, car le diable est à la recherche de vous détruire. Ne soyez pas distraits, car le diable est à la recherche de vous détruire. Usiwe wa kuzubazubawa, sababu shetani iko anakutafuta kuharibishe. Mswahili yetu ya Katanga tunasemaka usiwe wa kulengama, sababu shetani iko anatafuta akuharibu. Shetani iko anatafuta akuponde ponde. Alors neno la Mungu la leo linatuambia hapana kuwa wa kulengama, sababu shetani iko anatafuta akuharibishe maisha yako. Et je voudrais, avant qu'on arrive très loin, que je puisse d'abord vous lire quelques passages bibliques et ça nous permettra de bien évoluer. Et ici, je ne dois pas vous lire beaucoup, faute de peu de minutes que nous avons. Alors, je vais vous donner le verset, vous allez le lire à la maison dans le livre de Juges, au 16e chapitre, vous commencez le 15e verset jusqu'à 21e verset. Mais ici, faute de peu de minutes que nous avons, on va juste vous lire le 17e verset. Juges chapitre 16 et le 17e verset. C'est là où je vais vous lire. Et la Bible dit, il lui ouvrit tout son cœur et il lui dit, le rasoir n'a point passé sur ma tête parce que je suis consacré dès le ventre de ma mère. Si j'étais rasé, ma force m'abandonnerait et je deviendrais faible et je serais comme tout autre homme. Amen. Vous venez de suivre la lecture. Samson, il fit un homme de Dieu puissant. Et à son époque, personne ou les Philistins ne pouvaient pas jouer avec Samson. Les Philistins ne pouvaient pas jouer avec les Israélites parce que Samson était doté de la puissance divine. Personne ne pouvait pas faire face avec Israël. Pourquoi? Samson était un homme puissant que l'Éternel utilisait puissamment pour délivrer Israël. Mais kulikuya matatizo kumbele. Samson anataka kwenda akaingie mu distraction kidogo sababu ya mwanamke. Samson anaenda kupenda Delila. Baada ya kumpenda Delila, Samson anaingia mwili distraction. Usisahau thème yetu, ne soyez pas distraits, car le diable est à la recherche de vous détruire. Samson s'est retrouvé dans une petite distraction. Et quelle était la distraction de Samson? C'était Delila. Delila anamuingiza Samson mkulengama. Samson avait un secret qu'il ne fallait pas dévoiler. Et c'était quoi? Siri ya nguvu yake ilikuwa munyele yake. Mungu anamwambia usikate nyele, siku utakata nyele, Samson, nguvu itakuisha, utakamatwa na utauawa. Mais sababu ya distraction, Samson anaenda kudévoiler secret ya nguvu yake. Distraction ni mubaya, mtu wa Mungu. Distraction itakupeleka mkifo. Distraction itakupeleka mwesheke. Distraction itakupeleka mkifungo kenye hautaweza kutoka amo. Samson anaingia mu distraction sababu ya mwanamke. Delila anamwingiza Samson mkuzubawa, kama unanipendaka uniambie nguvu yako iko wapi? Samson anaenda kumwambia nguvu yangu iko munyele, siku mtakata nyele zangu hapa mtaniréussir. Acha nikwambie mtu wa Mungu, il y a les interdits que le Seigneur nous avait interdit de faire.
Le jour que vous allez faire ce que le Seigneur vous aviez interdit de faire, sachez que vous commettez un péché. Et ce péché-là vous créera le problème demain. Ce péché-là vous amènera le problème dans les jours à venir. Voilà pourquoi Samson anataka kwenda kujikuta mkifo kya haraka. Sababu gani? Aliingia mu distraction. Najua yawezekana na wewe hii saa tu kunaongea uko mu distraction, sijue distraction yako ni nini. Mais distraction ya Samson ilikuwa ni Delila, mwanamke ndio alimuingiza Samson mu distraction. Sijue ni nini kenye kiko na kuingiza na we mu distraction. Wakati Samson anaingia mu distraction, Wafilistini wanakuya, wanamshika, wanamfunga kamba, wanamtoboa macho, banamuweka mprison. Mtu ambaye alikuwa anapiga Wafilistini na wanakimbia, wanakufa maelfu, na Samson anapata ushindaji. Mais sababu ya distraction, Samson anapoteza nguvu ya Mungu. Sababu ya distraction, Samson anajikuta mu mikono ya maadui. Mtu wa Mungu, distraction ile unaingia mwayo itakupotezea utukufu wa Mungu ambao uko juu ya maisha yako. Distraction ile unaingia mwayo itakupotezea baraka za Mungu zenye ziko mbele yako. Distraction ile unaingia mwayo itakuingizisha mu prison yenye utashindwaka kutoka amo. Ne soyez pas distraits, car le diable est à la recherche de vous détruire. Samson était chaque jour recherché par son adversaire philistin. Mais Samson, au lieu d'être rusé, Samson, au lieu de garder le secret, ce que le Seigneur lui avait dit de ne pas parler, mais lui avait parlé ça. En parlant, baadui banamkamata na alifikia mkusema juu ya nini? Juu aliingia mu distraction. Mtu wa Mungu, jua kama shetani kuna kutafuta haribishe imani yako. Shetani kuna kutafuta akutoshe katika msingi. Shetani kuna kutafuta akutoshe katika discipline spirituelle huko mwayo. Shetani kuna kutafuta ili akutoshe mu vie ya prière yenye huko mwayo. Jua kama shetani kuna kutafuta akutoshe mu presence ya Mungu. Vile vyenye uko naishi mu presence ya Mungu, usiwazie kama shetani kuna furahi. Vile uko naendelea maisha ya imani, usiwazie kama shetani kwa nafurahi. Le diable ne dort pas. Il ne se repose même pas. Chaque jour, il est en train de raisonner. Comment est-ce que je peux faire sortir celui-ci dans sa vie de prière? Comment est-ce que je peux éloigner celui-ci de son Dieu? Comment est-ce que je peux détruire la foi de celui-ci? Le diable ne se repose pas. Il est en train de chercher comment est-ce qu'il peut détruire votre foi. Wakati uko maisha ya uimbaji, usiamini kusema shetani kuna furahi vile watu wako wanakupigia mikono naimba vizuri. Shetani iko anahuzunika na iko anatafuta comment est-ce que il peut détruire ces dons de chanter que vous avez. Ne soyez pas distraits malgré la grandeur des dons que vous avez, malgré une grande renommée que vous avez, malgré la grandeur de votre foi, mais sachez que vous êtes recherchés par le diable. Ne soyez pas distraits, bien-aimés. Les jours que vous allez vous laisser dans une distraction, sachez que c'est le jour que le diable va vous lier, c'est le jour que le diable va tuer vos yeux, c'est le jour que le diable va vous jeter dans la prison. Le jour que Samson s'est retrouvé dans la distraction, c'est le jour que Samson était lié, c'est le jour que la gloire de l'Éternel était partie. Mtu wa Mungu, ule utukufu wa Mungu kunao, shetani haufurahikie. Ule utukufu wa Mungu kunao, adui haupende wewe uendelee vile. Wakati wako unafurahi, unaendelea. Wakati wako unafurahi, Mungu anakufanyia bia bien. Wakati uko na témoigner, unaishi vitu binene bizuri de la part de votre Dieu. Le diable n'est pas content. Il est en train de chercher comment est-ce qu'il peut vous détruire, comment est-ce qu'il anaweza kukushusha tena mpaka mzero. Shetani hataki wewe uendelee, iko anatafuta namna gani anaweza kukuharibisha. Kumbe ndugu yangu, hapana kubakia mu distraction. Hii wakati tuko nayo ni wakati ya kuomba.
Hii wakati tuko nayo ni wakati wa kutafuta Mungu katika haki na kweli. Hii wakati tuko nayo ni wakati wa kusimama katika neno la Mungu bila kuwa mkulu ku gauche, mkulu ku droite. No, we wote tout droit dans la parole de Dieu. Haina wakati wa kubakia mu distraction, ndugu yangu. Unajua hii wakati watu wengi wako katika distraction. Sijui distraction yako ni nini. Unajua hata kelele ndani ya foyer yako inaweza kuwa distraction fulani. Ndani ya nyumba yako hamuna amani, kelele kila siku, kelele kila siku. Hii kelele ni distraction ambayo shetani kuna muingiza mwayo bila mwe kujua. Na munaona ili ni ambiance tu, kelele kwenu ni kawaida sasa, lakini nakwambia ya kama ile kelele ni distraction shetani kuna mingiza, na sababu ya ili distraction munaweza kupoteza utukufu wa Mungu ambao Mungu alikuweka mwao. Yawezekana yako distraction ni kiburi tu, unaimba bien, unapanda huko na renommée mzuri, mais kiburi kinakuingia, shetani anakujaza na kiburi, na unaona kama kile kiburi njo success ama kitu fulani, kumbe njo distraction yako, shetani anakuingiza mwayo. Na sababu ya ili distraction, jua kama utapoteza utukufu wa Mungu. Toka mwili distraction, sababu utukufu wa Mungu sije ukakupotee. Yawezekana yako distraction ni maisha ya impudicité ambao uko naishi mwayo. Na we kama unajikuta mwili via impudicité, unakuta njo success, unaona kama donc we njo uko mtope sasa. Ile ni distraction ndugu yangu, shetani anakuingiza mwayo. Na kama ukiendelea kuishi ili maisha ya zambi, jua kama utapoteza utukufu wa Mungu. Ni kitu ambacho kilimwangusha Samson. Samson alikuwa na utukufu wa Mungu wa nguvu. Samson azalaki makasi koleka ba Filistin, abandaki kobunda. Soki akoti boye, ba Filistin banguna bazokima, bayebi kete mtu ya makasi akoti sikoyo na kana biso, mtu ya kotelema kozala te. Juu ya nini? Mtu ya upako wa Mungu anaingia mutere. Me shetani alikuwa anahuzunika, iko natafuta namna gani tutamuavoir Samson, biko namfanyia njama kila siku, biko namfanyia njama, koma tutampata Samson paka hivi. Na njo vile shetani halale juu ya maisha yako. We mtumishi wa Mungu, ujisikilie huruma, chunga vizuri kile kipawa Mungu alikupa. Usimwachie shetani nafasi ya kuharibu maisha yako. Shetani kwa anatafuta kuharibishe. Shetani hana na furaha ya kuendelea kwako. Shetani hana na furaha ya kupanda kwako. Shetani hana na furaha kukuona unasimama imara katika neno la Mungu. Iko anaunda manjama. Koma eske anaweza kukuharibu? Koma eske anaweza kushusha utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako? Ile pepo ya uzinifu inaweza kukupotezea nguvu za Mungu, itakuweka chini na utajikuta unafungwa na utukufu wa Mungu utakupotea. Shetani anataka kukuharibisha ndugu yangu. Anza kufikiri na kujua kama shetani halale juu ya maisha yako. Shetani hana amani, iko anatafuta namna gani akuharibishe. Angalia wewe ulikuwaka na maisha ya maombi sana, ulikuwa unaomba bila kuchoka, lakini leo unakuwa unashindwa kuomba. Na ujue shetani akishajua kama huyu nguvu yake iko ndani ya maombi, atatafuta ni pale nguvu yako iko inafichamia, akuharibu juu tu akupate akufanye vibaya. Shetani hakuanja tu kumpiganisha Samson hivi, alitafuta mbele kujua siri ya nguvu yake iko ni wapi, na ndio akamtumia Delila amwingize mu distraction. Mpaka wakati alijua kama nguvu ya Samson ilikuwa ni munyele. Na shetani haachake mtu mara moja. Kama anakupima leo na mvenka, usiwazie atakuacha pale. Anaenda kumultiplier ma strategie yake. Koma eske anaweza tu akupate. Alikuwa lwa kwanza, ulikuwa vainqueur, lwa pili huku vainqueur, lwa tatu huku vainqueur. Jua kama iko anaendelea kutafuta. Akavumbua kama nguvu yako ni maombi, atatafuta namna gani anaweza kuneutralize nguvu ya maombi ndani yako. Ona, ulikuwa unaombaka sana zamani, na kama ukiomba na we peke unasikia kama hapa uko branche. Me leo hauombi tena vile ulikuwa unaombaka. Leo hauna na nguvu tena ya maombi vile ulikuwa unaomba zamani.
Sababu gani? Shetani alivumbula kama nguvu yako iko ndani ya maombi, na njoo anaanza kuua nguvu ya maombi ndani ya maisha yako. Et faites attention, bien-aimés, si vous étiez un homme de prière et pendant un certain moment hauwezi tena kuomba, faites attention. Faites attention kama ulikuwa un lecteur de la Bible, mais à un certain moment vous n'arrivez plus à lire la Bible. Non, il y a quelque chose qui vous est arrivé. Faites attention. Kama ulikuwa unaingia mkanisa, mais mkipindi kimoya fulani haufikie tena kuingia mkanisa, unakuwa tu chini na jiconsoler. Faites attention, kuko kitu kigeni kinaingia ndani ya maisha yako. Shetani iko anatafuta kuharibishe. Zamani ulikuwa kama mwimbaji, ulikuwa unaimba, kama uyaimba roho yako haipate amani. Hata ulikuwa wapi, utafanya effort yako ufike mpaka ukanisa uimbe. Mais leo hauimbe tena, maisha ya uimbaji inaanza kufa ndani yako. Attention, kama shetani alijua nguvu zako ziko katika uimbaji, atatafuta kuua kile kipaji cha uimbaji, na wakati atakapokiréussir, ujue kama maisha yako inaribika. Kuendelea kwako kuko ndani ya kile Mungu alitia ndani mwako, kama unakitumikisha vizuri. Voilà pourquoi la Bible nous dit, ce que vous faites, faites-le bien, car votre bénédiction en dépend. Alors fanya bien kile kenye uko unafanya. Zamani wewe hukukuwa nawezaka kusema uongo hata kuku maneno ya namna gani. Heri ukubali kufungwa juu ya ukweli. Ulikuwa mtu, ulikuwa unasema ukweli kinywani mwako, na shetani alijua kama no, huyu mtu nguvu yake iko ndani ya vérité, na akaanza kutafuta comment est-ce que anaweza kuua ukweli ndani ya maisha yako. Leo unakuwa unasema uongo sans contrôle. Leo unakuwa unafikia kusema uongo na mbele ya pastere wako. Leo unakuwa unasema uongo na mbele ya batumishi benzako. Leo unakuwa unasema uongo sans se contrôler. Unakuwa mongo wa haut niveau, na shetani mwenyewe anajua sema huyu ubu bongo kwa mwenyewe anakuwa anasema unakuwa ananipitia na mimi mwenyewe. Juu bongo mwenyewe unakuwa na unakuwa ba haut niveau, haukuanzaka hivi. Kitu gani kinaanza kuharibisha maisha yako? Quelque part uliingia mu distraction. Ndugu mpendwa, hii wakati tuko mwao sio wakati tena wa kubakia distrait, ni wakati wa kutafuta Mungu, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusimama katika neno la Mungu la kweli, sio wakati wa kusikia sikia vitu vyenye kutuingiza mu distraction. Ni wakati wa kutafuta Mungu, sababu muda si mwingi tena. Biblia inatuambia Yesu anakuja upesi kuchukua kanisa lake, na anakuja na ujira wake mkononi kulipa kila mmoja sawa na kazi aliyomfanyia Mungu. Ndugu yangu, haina wakati wa kubakia distrait. Ulianzaka vizuri na Mungu, lakini angalia kwenye unakuwa naenda. Imani yako ilikuwa sawa na Mungu, lakini ona leo kwenye unaenda kuwa naingia. Ne soyez pas distraits, car le diable est à la recherche de votre vie. Le diable veut vous détruire. Halale wala hapumziki. Kila siku iko na multiplier ma stratégie. Comment est-ce que atakupata? Comment est-ce que anaweza kuharibisha imani yako? Mpendwa, unapolala, unapoamuka, jua kama uko unatafutiwa na adui wako. Kumbe upashwe kujiacha distrait. Ni wakati wa kuomba Mungu, ni wakati wa kutafuta Mungu katika haki na kweli. Rudisha ile vie ya zamani yenye ulikuwaka nayo. Kama ulikuwa mombai, hii wakati njoo omba tena kupita. Ulikuwa mwimbaji, rudia katika uimbaji. Ulikuwa mtu wa kutoea Mungu, rudia katika kutoea Mungu. Ulikuwa mtu haukuwa na shindwa kukusanyika kukanisa, sawa vile Biblia inasema msisahau kukusanyika kanisani kama ilivyokuwa desturi ya waliotutangulia. Na ni hivi, ulikuwa zamani na kuraji ya kwenda ukanisa, mais leo hauna tena na ile nguvu ya kwenda kanisani. Jua kama kuna kitu kinaisha anja kuingia mu maisha yako. Wakati niko nazungumza na wewe neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, ninapendelea uanze kufikiri distraction yako ni nini? Nini ambacho kinakuweka wewe uwe wa kulengama muita? Unakuwa mu distraction ya kitu kani, ndugu yangu? Ni wakati sasa wa kuanza kumuonyesha Mungu ndani ya roho yako. Mungu, mi distraction yangu yawezekana ni uzinifu unanisumbua.
Njo kitu kinaniingiza mu distraction. Mungu, mi distraction yangu yawezekana nikoto kuomba, siwezi tena kuomba. Usingizi napenda sana kulala, nikipima kuomba siweze. Lazima uone watumishi wa Mungu, uwaambie mimi ninasumbuliwa na jambo fulani, mimi ninateswa na jambo fulani, na watumishi wa Mungu watakusaidia. Ne soyez plus distraits, car le diable est à la recherche de vous détruire. Angalia vile Samson aliharibisha maisha yake sababu ya distraction kidogo, na distraction yake ilikuwa ni wanawake ambaye ni Delila, ikamwingiza mu distraction na akapoteza utukufu wa Mungu. Ile zambi unapenda sana, jua kama njo iliko inaharibisha utukufu wa Mungu. Yawezekana ni ulevi njo distraction yako, na ule ulevi njo uliko na kupotezea nguvu za Mungu, njo uliko na kupotezea utukufu wa Mungu, na sababu ya ile uko naenda unaharibisha utukufu wa Mungu. Ndugu yangu, usiwe tena wa kulengama, sababu shetani kwa anakutafuta akuharibishe. Ni wakati wa kuamka katika maombi, ni wakati wa kutafuta Mungu katika haki na kweli. Acha nikwambie kama miniti yetu inaisha, ndugu yangu, nikuombee. Ni wakati wa kuamka, wakati wa kusimama imara, sio wakati wa kubakia tena distrait, ili shetani asije akapate nafasi ya kuharibisha maisha yako. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa muda mchache uliotupatia wa kuzungumza maneno yako. Ninaombea ndugu zangu katika Kristo wote waliotufata Bwana, wote wenye kuishi katika distraction kwa hii wakati, mkono wako wa uwezo, mkono wako wa nguvu uguse kila mmoja na kumtosha mahali alipoanza kuzama, kama ulivyomgusa Petro ukamuokoa kumtosha katika maji. Hivi utusaidie na sisi Bwana, wenye imani zao ilianza kuchoka, uwatie nguvu. Wenye walianza kurudi nyuma, uwawezeshe waendelee. Wenye waliabandone kazi yako, uwawezeshe wakurudilie katika jina la Yesu. Wote waliokuwa mu distraction, Bwana uwatoshe mkuzubawa ili warudilie maisha ya Ukristo ambao tulioitwa kuishi muwayo. Kwa jina la Yesu, kila mmoja aishi muujiza wake. Amen. Asante ndugu yangu. C'était votre émission Rien n'est impossible à Dieu. Eloko ya makasi ezalaka te epai ya Nzambe. Eloko nyonso ezalaka facile epai ya Nzambe. Soki ozalaka na kondima, okomona loboko na Yawe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote inawezekana. Hata uko na problème ya je, kuja tu kwa Yesu. C'était votre serviteur, le pasteur La Vie Mupenda de l'église Vision de Patmos, située au quartier Ewabora, dans votre commune Kampemba. Si vous êtes au centre-ville, vous prenez le bus de Kraizine, vous descendez au niveau de Kabwesesea. Et là, si vous prenez seulement un motard, il va vous faire arriver à l'église. C'est à 500 mètres de l'arrêt. Donc vous descendez là-bas, prenez un motard et dis-lui, je veux aller à l'église Vision de Patmos et il va vous faire arriver. Que le bon Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Suivez votre émission chaque lundi à 21h40 et chaque jeudi à 15h. Que mon Dieu vous bénisse.